Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo kutoka pande zote za kila engo ya Tanzania. Ikumbukwe kubwa zaidi ni kuhusiana na ile mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa upande wa mashabiki na wapenzi wa mpira hapa Tanzania. Tunazungumzia mashabiki wa Young Africans ambao walijazana kwa Mkapa katika kuhakikisha kwamba wanaitazama kwa macho yao mawili klabu yao ikifuzu katika hatua ya robo fainali, kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa macho ya mashabiki 60,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuitazamia klabu yao pendwa ya Young Africans ikishindwa kutamba na ikishindwa kufurukuta mbele ya mgeni wake Msariji ambaye alikuwa amemkaribisha katika kuhakikisha wanatamatisha katika mechi ya mwisho katika raundi ya sita katika grupu ambalo walikuwa wamepangwa Young Africans, akiwa Al Hilal Omdurman akishikilia namba 1 katika msimamo wa grupu A akiwa na pointi 10, akifuatiwa na Msarija mwenye pointi 9, Young Africans watatu akiwa na pointi 8, lakini pia TP Mazembe akiwa na alama 5. Kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa upande wa Young Africans kuhakikisha kwamba na kusonga mbele katika hatua ya robo finali, kitu ambacho kimekuwa kigumu kwa upande wa Young Africans. Bana, kocha hupimwa kwenye mechi ngumu za namna hii. Unapokutana na mpinzani mwenye dhamira ya kutoa sare, hasa anapohitaji sare, utajijua mwalimu afanye mbinu gani ili aonekane bora kuliko mpinzani wake. Kila siku nasema Yanga bado haijabadilika, nasema imepata morali. Kila siku nasema Yanga bado haijabadilika, sema imepata morali tu, kwani zile tano tumezifunga sana chini ya mwalimu aliyeondoka mwenzake mwenye cheza kwa mfumo mgumu sana, na mzungumzia Miguel Gamondi, na yule ile utofauti wa mbinu za mwalimu Nabi ndiye alikuwa mwalimu mwenye mbinu kali kuliko, hususan game za home and away. Uchaguzi wake wa kikosi sikuvutiwa nao, bado wachezaji wametolewa kwenye mchezo na wachezaji wa Msarija, kwani walipoanza kulala mara kwa mara kupoteza muda bila sababu, hapo wakajikuta wana panic kwenye mechi ya leo. Mwalimu Ramovic jumba bovu lazima limwangukie zima zima. Bana, haya yalikuwa ni maneno ya moja kati ya wachambuzi wa maswala ya soka hapa Tanzania. Alijaribu kutoa yake ya moyoni kuhusiana na kikosi ambavyo leo kimeperform chini ya kiwango, naweza nikasema hivyo, kutokana kwamba wameshindwa kutamba nyumbani. Lakini moja kati ya sababu kubwa ambayo inatajwa ni kwamba kocha Ramovic ameweza kumwanzisha Kennedy Musonda nyuma ya Pacome Zouzoua, kitu ambacho kimeleta sintofahamu na kimeleta tofauti kubwa, kwa sababu kwa game kama ya leo ilimhitaji Pacome Zouzoua aanze dakika za mwanzo ili ahakikishe kwamba anawakimbiza Waarabu, na kutokana na mazingira na majira ambayo game ilikuwa inachezwa ya mchana, ina maana kwamba wachezaji wa Msarija wangechoka kutokana na kasi ya Pacome Zouzoua. Lakini kumwanzisha Kennedy Musonda ndo kitu ambacho watu wengi wana mwangushia jumba bovu kocha wa klabu hiyo ya Young Africans. Tunamzungumzia Sead Ramovic ambaye anaonekana kama ameshindwa kutamba mbele ya mgeni aliyemkaribisha Msarija katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yani kwa lugha rahisi tunasema Msarija amekuja kutamba pande zetu, kwa moja kati ya vitu ambavyo vimeandikwa kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram za wachambuzi wa masuala ya soka. Lakini tu moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumziwa ni vile ambavyo Max Nzengeli, mchezaji wa klabu ya Young Africans, ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ambayo kidogo imewatia nguvu mashabiki wa klabu hiyo ya Young Africans. Aliandika na kusema, naona kesho imara kwetu wananchi wa Young Africans, na yaona mazuri yakirudi kama yalivyokuwa awali. Maisha ni kupanda na kushuka, kupata na kukosa. Sisi wananchi Hatulali njaa ila tutachelewa kula. Big up. Yanga imara itarejea kwa uwezo wa Mungu. Hayo yalikuwa ni maneno katika caption ambayo aliweza kuposti Max Nzengeli, mchezaji wa klabu ya Young Africans, mara baada ya kutamatika kwa game hii ambayo Young Africans ametupwa nje katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo game ambayo ilikuwa imewakutanisha Young Africans wakiwakaribisha MC Alger, game ikitamatika kwa sare ya bila kufungana na pointi moja ikiwavusha MC Alger katika hatua ambayo inafuata ya robo fainali. Ikumbuke kwamba katika mechi nyingine ambayo ilikuwa inachezwa huko katika nchi ya DRC Congo, game ambayo iliwakutanisha Al Hilal Omdurman wakikaribishwa na TP Mazembe, mechi ambayo imetamatika kwa TP Mazembe kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, mabao ambayo hayajawapa ushindi ambao haujawapa faida yoyote kwa upande wa klabu ya TP Mazembe, kwa sababu walikuwa wameshatupwa nje ya mashindano kabla ya hii game. Ina maana ni kwamba walikuwa watu wanakamilisha ratiba kwa upande wa klabu ya TP Mazembe ambao leo wameshuka dimbani kuwakaribisha MC Alger. Bani nikukaribishe kwa wewe mwanafamilia ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media, lakini kama ndo huja subscribe basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, ifuate alama ya kengele itakayojitokeza hapo, iruhusu pia kufanya hivyo kutokufanya wewe uwe mwanafamilia wa HNT Media ambaye hautapitwa na taarifa yoyote. Utakuwa wa kwanza na notification itakuja kwenye simu yako. Cha kufanya wewe utahakikisha tu unatazama update zote zinazo kuijia hapo kunako simu yako wakati wote, muda wote, sehemu yote, ukiwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii utatupata kwa jina hilo hilo. Hakikisha kwamba unatufollow katika Instagram yetu kwa jina la HNT Media Plus Sports.